KTN News.
Marehemu Mama Esther Toyoi ambaye ni mamake sogora wa mbio za nyika Paul Tergat amezikwa leo nyumbani kwake Kabarak, kaunti ya Nakuru. Marehemu aliyezaliwa mwaka 1925 ameelezwa kwa mama aliyekuwa na bidii katika kipindi cha uhai wake na kuwa mfano bora kwa familia yake na jamii. Naibu Rais William Ruto, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ni miongoni mwa viongozi waliofika kumpa heshima zake za mwisho.
Ambaye inatoka jamii hii. Tulikuwa naita Tergat mdogo. Nikilete rambe rambe ya speaker wetu Bwana Dawa na pia viongozi wengine.
Around 3, 2, 3 in the morning, I got a call. I jumped out of my bed, jumped into my car, rushed to hospital. But I was convinced that nothing is wrong. I thought maybe they need some blood from us, and we were ready to go and do that. I told my wife, we were only two of us, so we had to dash. The first thing when I got into the hospital is that I was told that things were not good. I had to push myself inside the ICU. I want to confirm myself what happened with Mom. It was a very difficult moment for all of us. Try to massage her hair, touch her face. I wanted to see my mom waking up. My mom was so close to me.
Na mimi naona hiyo bidii ya huyo muungwana Bwana Kipkuna na huyu mama wetu ambaye amelala hapa, Mama Esther, ndio mnaona hata huyu Tergat hapatwi mahali karibu. Yeye ni mtu pia wa bidii na amefanya bidii mpaka amekuwa shujaa wa riadha, sio Kenya, sio Afrika, dunia hii yetu. That level of hard work I can now confirm came from Mom and that gentleman called Kipkuna.